Yaliyojiri Trace, watu wengi wanajiuliza kwa nini Alikiba hajaperform.
Nimeona maswali mengi sana kwenye mtandao.
Kila mtu anauliza kwa nini Alikiba alikuja akasusia show. Vitu viwili, unfair treatment kutoka Trace Awards. Cha kwanza na walaumu Trace, watu wa kwanza kuwalaumu Trace kabla sijalaumu management ya Kings Music.
Ukisema unfair treatment unamaanisha nini?
Walifanya unfair treatment kwa baadhi ya wasanii walioenda pale. Kuanzia kwenye sound check, they don't respect Alikiba. Hawatoi information sahihi. Hata kwenye sound check Alikiba alichelewa, hakuwepo kwa muda mwafaka, hawampi taarifa. Lakini in term of accommodation, hoteli aliyopewa Alikiba haijakuwa sawa na hoteli aliyopewa wasanii wengine. Kwa unaona kabisa kuna mpango kazi, na watu wengi wanahusisha mpango kazi huu umepangwa na Mwambino, kwa sababu baadhi ya alipewa hoteli ya kawaida sana, sehemu alipewa ni ya kawaida sana, ambapo wote walitakiwa wawe wapewe hoteli moja sehemu moja, wasanii wote.
Kwamba hoteli yake ilikuwa na hadhi ya chini.
Hiyo ni unfair treatment wamefanya. La pili, hawajampa taarifa rasmi saa ngapi anatakiwa kuperform. Huwezi kumwambia Alikiba anafika, unaambia perform sasa hivi. No, my team supposed to be there. Kwa unfair treatment. Mtu kama Mwambino amebeba watu 28 wote wamepewa hoteli first nani ya nyota 5 sehemu moja. Kabeba hadi watoto wa dada zake kawapeleka pale. Wapo zaidi ya 50, hadi magari yamepata sehemu ya kukaa.
Sio 23 tena 50.
Hadi magari yamepata nafasi ya kukaa. Wameshindwa kushow some respect kwa Alikiba. Ni kitu ambacho Alikiba kimemuuzi vibaya mno. Na hii nimewapa Trace masaa 24 wazungumze kuhusu accommodation, kwa nini wamempa accommodation ya hadhi ya chini Alikiba, hawajampa taarifa za kufanya rehearsal na muda wa msanii kwenda kuperform, lakini hawaja show some respect muda wa kumpandisha Alikiba. Wasanii wengine wote walioperform wamepewa dakika 2, kwa nini Mwambino kapewa dakika 10? Jiulize. Kapanda Fally Ipupa kapewa dakika 2, kaimba nyimbo moja tu. Kapanda Marioo kaimba nyimbo 2. Kapanda Ben kaimba nyimbo 2. Kapanda Nandy kaimba nyimbo 2. Kwa nini Mwambino apewe nyimbo dakika 10 za kuperform? Kipi special kwake? Na Ben ndio ilibidi aimbe sana kwa sababu ndio msanii bora wa Afrika Mashariki.
Nani? BN Soul.
Ben so, naita Ben. Kwa hiyo ni unfair treatment kutoka kwenye management ya Trace. Na hii nawaambia watoe kauli, lazima la sivyo tutasema, tutachambua na tutanena mpaka dunia itasikia. Tuje kwenye management ya Alikiba. Poor organization, poor arrangement. Kwa nini waliviona vitu vyote waliruhusu msanii wao kutoka kufunga mguu kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar? Kwa nini? Unajua kabisa hakuna hoteli nzuri aliyoandaliwa msanii wenu. Kwa nini mmemfedhesha msanii, mnamtoa Dar es Salaam mnaruhusu kwenda Dar es Salaam? Maana yake inaonyesha management ya Alikiba huwa haitangulii kabla msanii wao hajafika. Maana yake kama ukitangulia kabla msanii wako hajafika, utaona mandhari na mazingira ambayo msanii wako ameandaliwa.
Kwa unasema kazi yao
Mwijaku.
Ulipaswa umsimamishe, mwambie msanii wangu hawezi kuja kama hoteli ni.
zimamoto.
Unamwacha msanii wako anafika kwenye hoteli ya kawaida ambapo hata yeye mwenyewe binafsi asingofikia hoteli hiyo.
Mwijaku.
Ngoja nimalize.
Saa yani mimi point yangu punguza kidogo jazba, utawaumiza majirani masikio kidogo jazba, punguza.
La pili, management walipaswa wafike uwanjani mapema. Kama msanii wako anakwenda kufanya rehearsal, sound check, ilibidi ufike mapema ujue utaratibu, uwafate management ya Trace. Vipi msanii wangu apewi taarifa kwa wakati? Wale wangejibu pale kwa hoja haraka. Hawakufanya hivyo, wanakaa na msanii ni kama wao wasanii kwenda kufanya rehearsal watoke na msanii. Mnakaa wengi mnafanya nini? Tuje kwenye swala la kuperform, mnakaa na msanii hotelini mnafanya nini? Mnafika na msanii pamoja, tangulieni mkaangalie mazingira kule. Trace tayari wame mess up, wanataka kutufedheshia msanii wetu. Nyinyi kwa nini mnakaa hotelini? Tokeni nendeni. Management mna watu kibao, mmeenda watu zaidi ya 5, mnakaa hotelini mnafanya nini? Walipaswa wawepo kwenye uwanja, kwenye ukumbi, kujua tayari hawa tumeshafanywa hujuma, tumeshafanywa figisu figisu, tujipange vipi isitokee fedhea, kwa sababu sasa hivi kinachoonekana Alikiba amedisrespect wa mashabiki zake. Na kila mtu alikuwa anategemea kumuona Alikiba na wimba live. Tumeona Marioo kaimba live Kapuyanga. Tumeimba kila Rohinda live pale Kapuyanga. Alikuwa anasubiria Alikiba kwenda kuweka ku clear the air namna ya kuimba live. Lakini wakafanya figisu figisu, Ali ameshindwa kuperform. Management ya Alikiba inakuwa responsible, Trace wanakuwa responsible. Wote wawili wametumika kumhujumu Alikiba. Whether they like or not, they have to apologize to him immediately. I'm giving them 24 hours to make it happen today. Failure to do that, they are in trouble.
Nitaisema Trace mpaka naingia kaburini.
Kwa hiyo unamaanisha Trace Music Awards watoe msamaha, waombe msamaha pamoja na management nayo iombe msamaha.
Yote management iombe msamaha. Kwa sababu wameenda pale kufanya nini?
Kwa hiyo
Wanalipwa pesa, wameenda kufanya nini? Kukaa na msanii hotelini? Kumwangalia msanii anavyovaa? That's not your job. Go on ground.
msamaha unatosha.
Of course msamaha unatosha, na baada hapo wasimamishwe wote. Mimi namuomba rais akija nitafanya naye mazungumzo. Wasimamishwe wote, wapige chini. Hata kama una fitina, toka nendeni kazi, overcome zile fitina. Kwa sababu tayari tuko vitani. Ukiwa vitani, umepewa silaha, haina basto, haina risasi, chukua panga, jiokoe kwanza.
Wewe naye unaongea sana, mbona wewe hujaenda?
Ukishajiokoa hapa mbele inayofuata ndio baadaye utakuja kusolve.
Si ungeenda huko?
Lakini eti umepewa silaha haina risasi, wewe unakaa unaanza kukaa upigo uliwe.
Umetudanganya ambao unaondoka na ndege, mbona hujaenda?
No, you have to take over.
Si ungeenda huko na wewe?
Unatakiwa uchukue silaha ufanye kazi, uwajibike, kwa sababu tunakulipa kwa kazi hiyo, tunakutanguliza kwa sababu kazi hiyo.
Unajua
Washasikia
Tunakufanya
Mwijaku anaongea kwa
haya.
kazi gani?
uchungu, kaumia sana, inatoka
Nani hajaumia?
Kwa sababu ukiona comment za mashabiki wengi
moyoni.
Tumeguswa wote.
wanalalamika, wanahisi kuwa Alikiba ameshow
Lakini Mwijaku kaguswa zaidi.
Lakini sasa kwani kumaliza maneno ndo utamaliza tatizo?
disrespect kwa mashabiki zake, lakini sivyo hivyo, haja show some respect. Yeye alikuwa anatarajia kupata treatment ya hali ya juu kama alivyopewa treatment wasanii wengine. Mtu anakwenda kumpa chumba kama balcony yangu. That's unfair treatment. They have to apologize to Alikiba. You guys, Trace Awards, all management, you have to apologize to him. Show some respect to Alikiba. We respect him. Why not you to respect him?
Sakata limechukua sura mpya.
Sura nyingine kabisa.
Umekasirika? Njoo basi umalizie.
Sura nyingine kabisa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.